Ya kuweka miundombinu ya barabara tena ya lami, akaweka na mitaro, akaweka na nguzo za umeme, ingeongeza hiyo bei kwa maybe 20 to 30%, ambao angenunua kile kiwanja angeweza hata kujenga haraka na angeenjoy zaidi maisha yake. Unamuuzia wewe kwa negative 20-30%, akifika pale anaanza tabu yeye, vifaa vyake vya ujenzi, ujenzi wake, aanze na TANESCO, atafute sijui ya RUWASA, sijui wa maji, na kila mtu mmoja anaingia kosti zile zile, lakini sio ile asilimia tena 20 mpaka 30 ya square mita moja, ataongea bei maradufu. Sio kama mnanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Sababu ukichukua mpango wote huu ukaita watu wa maji Arusha, wakakwambia kwa viwanja hivi vinahitaji maji kiasi gani, likajengwa tenki moja la lita 500,000, litatumika na watu wote. Maana Tanzania hapa kila nyumba ukienda ina tenki limewekwa juu na chini na septic tank. Sio unaelewa?
Ni kweli.
Lakini mngemwambia mtu wa maji taka, maji safi na maji taka mamlaka, anakuambia kwa idadi hii ya wakazi unahitaji maji taka kiasi hiki na maji safi kiasi hiki. Hiyo investment kila mtu angecontribute kwenye square mita moja yake ya ardhi ni bei ndogo kuliko tabu unaenda kumtengenezea baadaye. Sasa tumeongea pale Dodoma na nataka tukienda baadaye tuone huo mpango. Yaani nyinyi mnataka kuwashumu kwamba watu hawana huo uwezo wa kulipia, lakini ngoja kuwalipisha baadaye kwa gharama kubwa zaidi. Kwa ni vyema mipango yetu mingi ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi iwaangalie hawa Watanzania kwamba unaenda kumpa kichaka, unaambia umempa kiwanja. Yaani picha linaanza tukwenda kwa kiwanja chake, gari inanasa. Aanze kusukuma. Baadaye kujenga tabu, kuhamia tabu, kutafuta umeme tabu, kutafuta maji tabu. Lakini kumbe mngetengeneza hiyo gharama yote kwa pamoja, mkaiconsolidate, mkaifanya mapema, utampa mtu kiwanja ambacho maisha yake leo miaka 10, 20, 30 ijayo yanakuwa ya gharama nafuu kwa sababu mmefanyia mapema.
Full service
Hakuna Mtanzania anaweza kujenga barabara yake yeye mwenyewe.
kabisa.
Lakini ukichukua cost ya kilomita moja ya lami ambayo ni bilioni 1 ambayo ni 1000 meters kwa upana wa mita 6, ukicheza square meter ukagawanya, unajikuta gharama ya mtu kujijengea kipande cha lami cha kiwanja chake ni milioni 3 mpaka milioni 6, ambao angeweza kuafford wakati ananunua kiwanja. Lakini akishanunua akaishi pale, hawezi akachukua pesa yake akajijengea mwenyewe kipande chake, haiwezekani. Sasa ndio kazi yetu sisi kama serikali kuhakikisha tunapotengeneza mradi wote wa viwanja, tutengeneze mradi ambao unaenda kumsaidia Mtanzania. Sasa niliwaambia pale wizarani, nadhani moja kati ya reform kubwa tutazifanya tuhakikishe tunapotengeneza mipango hii, maana usio katika mipango sasa baadaye tunatafuta TARURA watusaidie, sio UWASA watusaidie, hapana. Sisi Wizara ya Ardhi tunapotengeneza mpango tu incorporate hizo gharama ili tujue kama ni viwanja vya watu wa hali fulani, basi hizo miundombinu ya hali hiyo. Haya maeneo mnayosema ya huduma, mwanze kujua mapema kwamba kama ni maeneo ya shule, ni shule ngapi zitajengwa na zitajengwa lini, ili tuwashirikishe wenzetu wa halmashauri, idara ya elimu, wapoteza mipango yao, wapoteza mipango ambayo mtu leo akienda kuhamia kwenye eneo hili lenye viwanja, kesho mtoto wake anapata sehemu ya kusoma shule. Na ndio maana wakati mwingine viwanja vinagawiwa watu hawajengi, kwa sababu akiangalia huduma hakuna hapa, fikiki hapa, eleweshiki, anakaa kumsubiri mwenzake.
Challenge.
Kwa hiyo challenge nataka tuitatue sisi kama watu wa ardhi na wizara yetu kuhakikisha mipango yote ya viwanja tunayoenda kufanya iwe inalenga kuhakikisha unapompa mtu kiwanja, basi zile huduma zote za kijamii, barabara, maji, umeme, siku hizi kuna mkongo wa mawasiliano, maji taka, huduma za kijamii ziko karibu, ili akipata kile kiwanja aweze kufanya makazi yake kwa gharama nafuu kuliko kudhani unamuuzia kiwanja kwa gharama nafuu afu unakuja kumpa maisha ya gharama kubwa. Ni bora umuuzie kiwanja kwa gharama ambayo nyewe mtaita ghali, lakini sio ghali, lakini baadaye aje kuishi maisha ya gharama nafuu.